Shana naye na askari mwingine ambaye alikuwa amevaa t-shirt nyeusi, ambayo huyo najua kabisa kwamba kajeruhiwa na akapelekwa hospitalini. Yeye alijitolea akaenda moja kwa moja kwenye kile kibanda. Kwa hiyo ikawa kwamba ni ile piga ni kupiga, unapiga na kujificha kama inakavyokuwaga kwenye movie. Lakini tukaona kwamba yule askari kaumia kwenye mikono, mikono yake ikawa inatoa damu. Lakini hata hivyo ingeweza kutokea hatari zaidi, kwa sababu askari kama askari wengine wakawa wanamuona kwamba yule, hawakujua kwamba yule ni askari mwenzie, kwa sababu alikuwa amevaa t-shirt nyeusi. Kwa hiyo ikawa kwamba wanaelekea tena kumshambulia. Baadhi ya sisi raia ambao tuliokuwa pembeni ikabidi kwamba tupige kelele kuambia kwamba yule ni askari mwenzenu. Kwa hiyo ikawa imekuwa hivyo. Lakini baada ya muda yule mwizi, siwezi nikajua kama ni mwizi au ni namna gani, lakini tunasema kwamba ni mwizi. Alikuwa kama kachanganyikiwa, akatoka yeye mwenyewe kule kwenye kibanda, akaja akawa amesimama pale pale alipopigwa risasi, lakini ikawa kwamba kama kachanganyikiwa vile. Kwa hiyo pale alivyokuwa amesimama ndo akapata nafasi ya kumshambulia, na baada ya kupata nafasi ya kumshambulia ndo ikabidi adondoke chini. Pale chini ndo ikabidi wamshambulie risasi nyingi. Kwa hiyo ndo hali halisi ilivyokuwa. Lakini ni kitu ambacho kimechukua karibia lisali moja lizima.
Mimi usawa wangu ulikuwa karibia kabisa na geti la Stanbic hapa. Zikapigwa pale mbili, kupigwa pale mbili. Sasa sisi ambao tulikuwa tunapita pita hapa pale, kuna askari muda wote wapo. Kwa tukajua ni jambo la kawaida hiza majambazi au lolote lile, lakini kwa sababu ni eneo ambalo risasi zilipoteka ni kwa maaskari, kwa hiyo hatujashtuka sana. Ila sasa kwa eneo hili hapa hili tukasema hao ndeza kama majambazi wanaanza tanchi kabisa mapema, lakini wanataka kuiba hela. Humu ndani kuko shwari, wale walinzi wa pale Stanbic wale wametulia sana sana, wakawa wanaimarisha ulinzi, unaona kabisa kuko shwari. Sasa baya zaidi imepigwa tena nyingine, yani mbali sasa ya zile mbili zilizopigwa pale, kuna zingine tena zimepigwa hapa. Kuna nini? Ikabidi sasa watu tudisperse kidogo, tukaenda kujificha ficha, zikaanza kuweshwa. Sasa pale askari wakaanza taarifa, watu wa bodaboda walikuwa wanapita ndio wakatuletea, bwana amekufa askari wawili. Sasa huyu jamaa anazidi tena kupiga. Sasa tukasema yuko mmoja au wengi? Wale askari bodaboda wanasema ni mtu mmoja tu, nani amini madereva bodaboda wanasema mtu mmoja tu. Sasa ndio anakuja hivi. Ndio maana nakwambia unaiona ile bajaji ile pale bajaji. Ile bajaji imesimama mpaka sasa hivi dereva akakimbia kwa sababu alikuwa na mfensi. Sasa ile jamaa ile ndio ilikuwa linakuja huku mpaka ilikuwa linatamba hapa. Kwa hiyo yule mjomba kabila fanya nini? Akimbie mpaka sasa hivi bajaji ile ameiacha. Ila kuna mmoja amejeruhiwa kwenye ile taa ile, umeiona ile kiunoni, yani alijeruhiwa hapa ila akakimbia akaenda kudondokea pale. Yeye ndio amejeruhiwa kiunoni. Sijui ilikuwaje. Huyu mwenye bajaji huyu kiukweli naye alikuwa analengwa. Akakimbia, ni vijana wadogo wa mwepesi kidogo. Kwa hiyo baada ya hapo askari wa Stanbic nao wakaanza kujibu. Umeelewa? Wakaanza kujibu lakini hawakuwa wanampiga mtu. Then huyu naye anapiga, huyu jamaa naye anaendelea kupiga. Kwa hiyo baada kama dakika 5 hivi askari nashukuru, yani wazee wa kazi ndio wakaanza sasa kucheza naye sasa. Kwa hiyo anapiga naye nao wanapiga. Bahati nzuri sasa wakawa wakalizunguka ili eneo ubalozi wa Ufaransa huu wakauzunguka. Kwa hiyo sasa jamaa akabaki hapa. Sasa kuna askari mmoja huyo, yani ndio nasema bado apewe hongera zake, yeye alikaa kwenye nguzo hii hapo. Unaona hii nguzo kaka? Umeona hii nguzo? Yaani huyu jamaa yule jambazi anapiga, huyu askari wetu sisi anapiga tatu, yule jambazi anapiga hii moja tu. Polisi yule, yani huyo polisi mmoja nimekwambia, na narudia tena, huyo polisi mmoja ndio alijitoa muhanga, yeye alijibanza kwenye nguzo hiyo hapo. Umenielewa sijui? Bahati nzuri yule askari wa polisi akalala chini. Yaani sisi tukajua amekufa. Kumbe akafa. Yule kumbe anamchezea timing yule amalize nini? Amalize tu risasi zake. Yule jamaa mwanangu akanyanyuka, askari wetu wa polisi. Ndio ngoma kimgomba kile pale kile.
Naitwa Musa Ngosha. Tulikuwa tunatokea maeneo ya Posta. Kufika hapa tukashuhudia tukio ambalo huyu bwana alikuwa anapiga risasi holela ikiwemo kuua askari wawili humo ndani. Baada ya hapo tulishindwa kupita, ndo chanzo ambacho tuko mpaka sasa. Tumeshuhudia askari kuuawa. Maana alikimbia, alitoka maeneo yale ameenda kukaa kwenye banda, kwa hiyo hatuwezi kusikia kuna maana hakuna mtu yoyote alikuwa anaweza kusogea. Wote tulilala chini kama unavyoona tulivyochafuka.